Nikwambie hiyo ni ukweli mtupu, na Ruto mwenyewe kama ni Mkristo aambie Kenya, wa Kenya alikuwa amegrab among others processional way. Tulipoingia kwa serikali ya Kibaki 203, ikaannounsiwa zero tolerance to corruption na ikasemekana watu watafuatiliwa. Ruto alikuwa ashachukua 100 million kwa hiyo title. Hii mambo ya Jeevanjee na stori za title kuchukua 1.9 na wekezaji sijui ni wa aina gani, hiyo si story ya sasa. Ni mambo walijua zamani. Ruto alikuwa amechukua 100 million na processional way. Akaenda akaanza Sikumbuki bank sababu Minister for Lands that time was Kimunya.
From which bank?
Lakini najua ni ukweli kabisa. Alafu alilipa 20 million.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya Martha Karua kuweza kutoka na evidence ambazo zinaonyesha Rais Ruto basi aliweza kukopa shilingi milioni 100 ambazo zilisemekana basi alikuwa anataka kununua barabara, ambazo inasemekana aliweza kuchukua hii loan ama aliweza kukopa hii loan nchi za nje, ambapo Martha Karua ameweza kusema ako na evidence tosha ya kuweza kuonyesha Rais Ruto basi mabaya ambayo ameweza kufanyia wananchi ambao waliweza kumchagua na kuweza kumwamini. Imeweza kutokea baada hivi juzi Martha Karua kuweza kusema ameweza kuacha siasa. Na kumbuka Martha Karua ni mtu ambaye ni mwanamke ambaye ako upande wa Azimio, ambapo amepinga hii serikali zaidi na zaidi, huku akiweza kuambia wananchi kana kwamba hii serikali ambao waliweza kuichagua ni serikali ambao inaibia watu haswa, haijali mwananchi, inajijali hao wenyewe binafsi kwa mambo ambayo yameweza kuonekana mitandaoni yakiweza kuendelea. Basi ameweza kusema Rais Ruto aliweza kukopa hii pesa nchi za nje na kuweza kudanganya kana kwamba anaundia wananchi barabara na baadaye kuweza kuziweka kwenye mifuko zake, ambapo aliweza kuulizwa basi Rais Ruto basi hii pesa alipoweza kuchukua aliweza kutumia bank ama aliweza kutumia benki gani kuweza kusafirisha hii pesa na kuweza kujichukulia. Akiendelea ameweza kusema kana kwamba Rais Ruto pia aliweza kukopa shilingi milioni 20 ya kuweza kuchukua title deed. Acha nikuache na hii uweze kusikia.
Nikwambie hiyo ni ukweli mtupu, na Ruto mwenyewe kama ni Mkristo aambie Kenya, wa Kenya alikuwa amegrab among others processional way. Tulipoingia kwa serikali ya Kibaki 203, ikaannounsiwa zero tolerance to corruption na ikasemekana watu watafuatiliwa. Ruto alikuwa ashachukua 100 million kwa hiyo title. Hii mambo ya Jeevanjee na stori za title kuchukua 1.9 na wekezaji sijui ni wa aina gani, hiyo si story ya sasa. Ni mambo walijua zamani. Ruto alikuwa amechukua 100 million na processional way. Akaenda akaanza Sikumbuki bank sababu Minister for Lands that time was Kimunya.
From which bank?
Lakini najua ni ukweli kabisa. Alafu alilipa 20 million.
Ni jambo la kustua zaidi na zaidi kana kwamba kuona wananchi ambao waliweza kupewa kura na wabunge ambao waliweza kupewa kura na wananchi basi wameweza kukimbia na kuweza kufanya mambo yao binafsi, huku wakionekana kuweza kuendeleza mambo yao na kuweza kusahau mambo ambao waliweza kumwambililia mwananchi ambaye ni mdogo huku chini. Ni jambo la kushangaza ukikumbuka hivi juzi nchi ya Kenya imeweza kupitia mipanda na mishuko upande wa siasa, huku wengine wakionekana kuweza kung'atuana, wengine wakionekana kuweza kupigana vita wenyewe kwa wenyewe, huku mwananchi akiweza kuumia. Kumbuka wanasema ndovu mbili zikipigana basi mwananchi ndiye anayeumia, ama nyasi ndio inayoumia na sisi ndio basi watu ambao tunaumia. Martha Karua basi inaonekana ameweza kupoteza kimya chake na kuweza kufungua ukweli ambao Unaendelea humu nchini Kenya ambapo wananchi wanaangalia siasa zetu vile zinazoendelea. Ni jambo la kuhuzunisha zaidi na zaidi kuonekana wananchi ni watu ambao hawatujali hata kidogo. Watu ambao tuliweza kuwapigia kura ni watu ambao basi hawatujali. Kumbuka hivi juzi pia aliweza kutoka na haya maneno, sikiza.
And instead of forming a panel, William Ruto is busy trying to have the act amended so that he can have a selection panel that will create a commission after his own heart. The commission is for all Kenyans, not for one person. He must be compelled to move to appoint a selection panel. And Chebukati, Guliye, and Molu should already be on leave, on terminal leave. It should have started on the 1st of November. They insist on illegally presiding over a by-election in order to give us convoluted results, like they gave us convoluted results of the general election. We will not tire to remind Kenyans that if we drop our vigilance, we are in for a ruthless dictator than we have ever seen and than that has not been witnessed in this region. We are therefore saying time is up. Let's have a panel for selecting another three commissioners of the IEBC and let the commissioners who Firstly, I'm so grateful to be alive at a time like this, to witness what is happening in this country. Gen Z waking up the country to reclaim our agency, because it's like we lost our agency, our voices. And the Gen Z have done it better than we ever did it as politicians. Last year, we tried to wake up the country on issues of the cost of living, accountability, etc. We did to a certain extent, but our children have done it better. They have asked the relevant questions to anyone without fear or favor. Where we politicians would fear the church, we cannot dare confront them, because if they all ganged up together, they would finish you. The Gen Z is sparing nobody. They have initiated the conversation we've wanted. We, deep in our hearts, would have wanted to initiate with the church, but had not. They have told the church, be accountable too. Preach the gospel and be the first to adhere to the gospel you preach.
I love it.
Accountability. They have raised the bar of accountability to the leadership generally, not just to political leaders, but yes, to political leadership.
Basi usisahau subscribe, like, comment kwa mengi na mengineyo zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE.
They've asked the relevant questions. The accountability we are talking about.